Harmonize pamoja na Mbosso wameweza kuachia kazi zao mpya ambayo tunajua kuwa Mbosso ameweza kuachia EP yake, lakini Harmonize ameweza kuachia albamu yake siku moja. By the way, tunafahamu kuwa bwana Mbosso ameweza kuachia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Khan, lakini mtu mzima Harmonize ameachia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Made for USA. Sasa imekuwa ni shughuli kubwa sana katika digital platform huko, maana bwana tunafahamu kuwa album ya mtu mzima Harmonize ina nyimbo 14, lakini EP ya Mbosso Khan ambayo inakwenda kwa jina la Khan bwana ina nyimbo 6, lakini ukitazama kwenye stream kutoka katika EP ya Mbosso pamoja na album ya mtu mzima Harmonize bwana stream wanatofautiana kabisa. Bwana stream ambao wako wengi sana ni stream wa Mbosso Khan katika EP yake yenye nyimbo 6, ana zaidi ya stream zaidi mpaka sasa hivi ana stream zaidi ya 600,000 mpaka sasa. Lakini katika album ya mtu mzima Harmonize bwana ana stream zaidi ya 300,000 katika mtandao huu hapa wa Boomplay, lakini Mbosso ana stream zaidi ya 600,000 mpaka sasa katika EP yake mpya hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Khan. Sasa unaambia bwana mchuano umekuwa mkali sasa hivi mpaka sasa hivi katika digital platform zote ukiweza kuzunguka utaweza kuona kuwa Mbosso ndio anaongoza kwa kuwa na stream wengi sana. Tunafahamu kuwa katika EP yake ana nyimbo 6, lakini album ya mtu mzima Harmonize bwana ana nyimbo 14. Bwana yapi maoni yako niambie katika upande wa section comment, lakini nataka niambie kitu kimoja tu. Bwana unapenda nyimbo gani kutoka katika EP ya Mbosso Khan? Unapenda nyimbo gani? Niambie katika upande wa section comment. Lakini bwana unaweza kuniambia katika upande tena wa section comment bwana unapenda nyimbo gani kutoka katika album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy? Niambie katika upande wa section comment. Hakikisha bwana una subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako kuweza kukusogezea matukio mbalimbali ambayo yana trend huko mjini Instagram, Facebook na Twitter. Huko kote tunakwenda kukusanyia matukio yote na kuweza kukusogezea hapa muda wowote hule. Hakikisha bwana una subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali.